Swala la Esma Platnumz na Harmonize linazidi kuchukua vichwa vya habari, lakini pia watu mtandaoni, unajua hawa ni mastaa wakubwa sana, hivyo chochote ambacho kinakuwa kinatokea basi watu wanajaribu kukidip, wana dig down kujua nini ambacho kinaendelea.
Wana dig. Kinaendelea.
Of course, story kubwa ambayo ina trend ni Harmonize kutajwa, kusadikika, kusemekana kwamba yupo kwenye penzi zito na dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz. Shughuli imeanza muda mrefu sana, lakini mambo yalianza kuzungumziwa zaidi pale ambapo Esma Platnumz alionekana akicheza wimbo wa Harmonize na kuimba wimbo unakwenda kwa jina la Single Again. Lakini pia kuishia hapo, juzi kati Harmonize ameachia ngoma ambayo ameshirikishwa na DJ7, yes, inaitwa For You, si ndio?
Yeah, say yes.
Say yes, yes, say yes. Na Harmonize akaweka wazi kwamba kupitia sauti ambazo zinasikika humo ndani, basi bidada Esma Platnumz aliweka sauti hiyo na akaamua kumpa credit zake pale kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. So watu wanaanza ku connect dot sasa, ku connect dot unasema hivyo, si ndio? Mama Dangote jana akaposti picha akiwa na familia yake, yuko Diamond, wako watoto wote kwa pamoja, lakini Esma Platnumz hayupo. Uncle Shamte hayupo, si ndio? Yes, sasa watu wanauliza, wanasema kwamba tayari Esma Platnumz ametengwa na familia, lakini pia ukiachilia mbali hivyo tu, baadaye usiku, yani namaanisha usiku wa jana, Esma Platnumz ameenda Insta live na kuweka wazi kuhusiana na hili swala, jinsi gani ambavyo linamuumiza na ukweli wote kuhusiana na mahusiano yake aliyopo kati yake yeye na Harmonize.
Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jero. Of course, I got my brother Ricky Kisalale sana.
Yeah.
Tuko hapa kuijadili hii Bongo Flava yetu pamoja na show business ambazo zinaendelea huko ndani. Na nataka nikukumbushe kwamba Diamond Platnumz pia alikuwa live na akasema kwa maelezo yake Harmonize ni kama Tifa tu kwake.
Yeah.
Yaani ni mtoto tu kwake.
Yeah.
Kwa kama Harmonize ana date na Esma, ana date na auntie yake. You feel me?
Alisema mtoto alienda kwenye engo ya naniliu bwana ya muziki, amemlea
Yani yes. Lakini bado yani Harmonize sisi bado tunamtambua kama mtoto kwa Diamond Platnumz.
mtoto wake. Yeah, mtoto wake wa kwanza.
Yo.
Bana, Rick Media inanipa nguvu za kutosha na Webline Computers, wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza ukacheki Instagram, wanapatikana kama Webline Computers, au ukawapigia simu kwa simu nambari 0656101006 au 0754205020. Instagram wanapatikana kama Webline Computer, au sio? Utakuwa umetisha zaidi. Wapo Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo, wanatuma bidhaa popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania.
Oh yeah?
Bana.
Sasa nilikuwa nazungumzia issue ya Diamond na Harmonize. Ni sawa unavyosema kimuziki, lakini hata kwenye maisha ya kawaida who knows kwamba Harmonize hajapita kwenye mikono ya Diamond.
Tunajua hilo. Tunachokizungumzia sisi ni issue ya Esma, kama ni kweli Esma kudeti na Harmonize. Kiuhalisia kifamilia lazima imlete shida. Na kama unakumbuka jana nilikuambia Sarafina kwamba hii kitu inaweza kumharibia sana Esma Platnumz, ikamharibia mahusiano yake na familia yake, kwa sababu tunafahamu mvuta ni kuvute iliyopo kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Umeelewa? Japo mwenyewe Diamond amesema kwamba mtu anayekujua hawezi kukufanyia ubaya mkubwa kama mtu ambaye hakufahamu kabisa. Yaani ukimtendea mtu wema, huyo mtu akija kukufanyia ubaya hawezi kukufanyia ubaya to that extent.
Kwa sababu kuna mazuri anakumbuka.
Kuna muda atakaa tu kibinadamu atasema kwamba huyu mtu alishawahi kunifanyia mambo mazuri. Umeelewa? Sasa issue ya Esma, kuna picha Mama Dangote ameiposti jana, picha ya familia. Nimeona hapa yuko Baby Taraj, yuko Mama Dangote, Diamond Platnumz, yes, nimeona pia Mama Romy Jones huyu pia, I think so, na mama mwingine hapa.
Prince Nilan na Princess Tifa. Huyo ni Mama Romy Jones.
So ni picha ya familia, afa kaandika kwamba Muungano Day. Sasa ukiangalia kwenye comment za watu hapa wanauliza, mama, mbona mke wa Konde Boy Esma hayupo? Umeelewa bana?
Alafu pia Esma nimeona ka comment hapo kwamba Mama Dangote na familia yake mwenyewe.
Na familia yake, umeelewa bana? Yes, nimeona hapa. Yaani comment za nyingi wanasema kwamba yani kwa nini Esma hayupo kwenye hiyo picha? Tunafahamu alipo Mama Dangote, Esma pia atakuwepo. Kwa nini hayupo?
Ni shosti yake yani nzuri sana.
Ni shosti yake sana. Yes. Sasa watu wanahoji pengine kilichotokea kati ya tetesi za Harmonize na Esma pengine kinapelekea hiki mpaka familia kumweka kando.
Ya Harmonize na Esma. Na unadhani ni tetesi tu kwamba wana date? Alichokifanya tu kuingiza sauti kwenye wimbo ambao amehusika Harmonize.
Harmonize.
Hiyo wewe uliibeba. Mimi kwa sababu nakumbuka vizuri, nimesahau ni nani huyu nilimsikia anaongea. Alikuwa anasema Tupac alikuwa mkorofi sana kwa sababu wewe mtu alisema eti amelala na mke wa Biggie. Hivi wewe mtu aje akwambia eti nimelala na mke wako, sio anamtukana mwenzio. Hivi unahisi hiyo vita ni ya kawaida?
Sasa ndo mtu anakuja kuona, anakuonyesha kwamba yuko karibu na dadako. Yaani sasa kama mmeweza kuingiza hiyo ngoma, who knows mmefanya na nini vingine. Unaona vita inaanziaga huko.
Lakini Sarafina, mke anauma we, dada fresh. Hey.
Ah, wewe.
Wewe wasiko no.
Wewe una dada wewe.
Mimi na dada wawili. Yaani hivi dada yangu kuolewa sio issue. Hata kama enda kuolewa itaniuma tu, sikiliza.
Hivi Esma ni mkubwa kwa nanili, kwa Diamond?
Of course.
Ni mkubwa?
Esma ni mkubwa. Umeelewa? Yaani dada yangu mimi kudate na mtu hata kama ni adui yangu, itaniuma tu kwamba yule mtu ni adui yangu. Au akidate tena rafiki yangu, itaniuma, rafiki yangu kabisa wa karibu. Kwa sasa hivi rafiki yangu mimi niteshemeje? Umeelewa? Hiyo inauma ki wanaume inauma. Na nisikufiche, mwanaume yote huwa anaumia. Yaani dada yake tu kwenda kudate na mtu yeyote anaumia. You understand?
Hiyo mja.
Iko hivyo. Yaani for sure. Yaani mimi nakwambia mfano dada yangu sio kuja kutolewa mahali, nilimind kinoma. Yaani sikuongea na mtu yani. Umeelewa? Dada yangu kwamba dada yangu mtu anamchukua dada yangu vipi?
Asa wewe ulitakaje?
Yeah.
Akae tu nyumbani.
Yeah.
Hiyo si ndo balaa kabisa.
Umeelewa sasa? Kwa hiyo inamaanisha kwamba kibinadamu kwa dada unaumia, lakini mke wako anauma zaidi. Yaani mtu akikuchukulia mke inauma zaidi, au mpenzi wako inauma zaidi kuliko dada.
Lakini mimi nakumbuka.
Ndio maana nakwambia mwisho wa siku kama dada yako anapata furaha kuwa na mtu fulani, it's okay. Pengine tumeona jinsi gani ambavyo Esma amepitia changamoto kudate na watu tofauti tofauti.
Ah, wewe unasema tu it's okay.
Umeelewa? Issue ya Msizwa aliona jinsi ilivyokuwa. Kaka yake alitoboka, akafanya vitu vingi na nini na nini na nini, at the end of the day wakaja wakaachana. Umeelewa? Kwa hiyo hata Diamond alishawahi kusema kwamba anatamani kuona dada yake akipata mwanaume na akatulia, akakaa kwenye ndoa yake.
Lakini sasa tusipigie hesabu za mwanaume kwa sababu hawajasema wana date jamani.
Yes, nimesema kwa hiyo hata kama ikitokea wamedate, familia kumind Esma kwa sasa wako sahihi kwa sababu ya kibinadamu. Unajua zile ni kama vile mwanamke anapopata ujauzito akiwa nyumbani bado hajaolewa. Familia itakumind, lakini trust me, mtoto akizaliwa yule ndo anakuwa kipenzi wa baba na mama. Yaani mjukuu bora anakuwa.
Mjukuu bora.
Mambo yanabadilika. It means kwamba jambo limeshatokea, tutalifix vipi?
No way out.
No way out. Kwa hiyo hii kitu itamtafuna sana Esma. Mpaka imefika stage mwenyewe kaingia jana live amesema kwamba hichi ambacho kinaendelea, hizi story ambazo zinaendelea kiuhalisia mimi zinaniumiza na namna moja ama nyingine zinaniletea sana shida.
Sijui.
Na sasa kama ningekuwa na mwanaume it means kwamba kapo yangu mimi na yeye ingekuwa imeshaisha. Amesema hivyo Esma.
Unajua mimi sijui, ila mimi yani kitendo cha Esma kuingiza sauti kwenye wimbo wa Harmonize, kilinichanganya. Yaani nilichanganyikiwa, I was like Diamond anakuwa kwenye hali gani? Yaani sikuelewa. Yaani mpaka sasa hivi sielewi.
Obvious iko hivyo. Iko hivyo, wala huwezi Sarafina, huwezi kukataa kwamba Diamond amemind kuhusiana na hilo.
Mpaka sasa hivi sielewi. Lakini pia mimi mwenyewe sielewi how comfortable she was kufanya hicho kitu. Yaani kwamba anajua kabisa huyu ni sijui niseme adui au mpinzani wa kakaangu au competitor.
Lakini inasemekana kwamba Esma na Harmonize ni washikaji since yuko pale WC. Kama nakuja kumbuka vizuri, mwana mtu kama Romy Jones, kama juzi kati aliplay ngoma ya Harmonize ni single.
Sasa ni ngoma inayopendwa.
Akasema hivi, sikiliza, akasema hivi kwamba unajua mtu kama Romy Jones huwa ingiliagi, yani tofauti za Diamond na watu wake huwa zimfanye Romy Jones.
Kuna muda akili yake huwa anaiweka pembeni Romy.
No, Romy Jones yuko hivyo, yani yeye yuko hivyo. Yani haimaanishi kwamba eti huyu na huyu hawa hivi au hivi na Diamond basi na mimi nisiongee naye.
Ndo alienda kufanya naniliu. Hiyo ni extra miles bro.
Sema liko loud hadi sauti.
Kucheza ngoma ni kitu cha kawaida.
Lakini Esma haja confirm kwamba ile sauti ni ya kwake. Anaweza kukana pia, sio ya kwangu.
Angekana jana live alivyokuwa nakana mahusiano, angekana na hiyo sauti kwamba hajaingiza. It means ni ya kweli. Unaona sasa kwamba hakuwa comfortable, anashindwa hata ku respond kwenye kile ambacho Harmonize alikisema. It means kama hicho kitu ni cha kawaida angejibu hata pale, ah, usijali, you are welcome. Hiyo issue ni ngumu, yani unaweza ukafanya.
Na ndio nakwambia connect dot vizuri, sawa? Mama Dangote kaposti picha ile, watu wanahoji Esma yuko wapi? Esma yuko wapi? Esma yuko wapi?
Nimeona mtu mwingine kasema hapo Esma alikuwa zake Konde Village
Umeelewa bwana? Esma yuko wapi? Esma yuko wapi? Jioni akaingia live kujibu.
akaingia live.
So it's like kwamba ameona response ya watu. Umeelewa?
Alafu ni mbaya. Unajua kuna vitu vingine wewe unafanya unaona it's okay, haiwezi kuwa mbaya. Au pengine labda alijua hatotajwa.
Ubaya yake uko wapi? Kwani ubaya yake?
Harmonize anafanyaga anything for attention.
Okay.
So hakujua kama atatajwa hivyo. Na pengine labda kuna ugomvi mkubwa unaendelea huko mara baada ya hiyo appreciations post.
Acha tuone mzigo umelemea wapi.
Si tuko hapa.
Jahazi unajua bali ikizidiwa mzigo sehemu aliongope linasema tu ukweli.
Linaenda huko huko.
Yeah. Mimi naitwa Ricky. Good morning to you. Niko na Sarafina Jerry. Nimemaliza naye behind the camera and birthday boy Mansur. Bye bye.